Tayari ndani ya nyumba mgeni wetu kama tulivyokuambia pale ashafika studioni, yuko tayari kuchanganua haya masuala na masuala mengine chungu nzima. Pia tuko naye mzee wa kazi Antony Samba Buluma ambaye ni Secretary General People's Renaissance Movement. Unajua Secretary General People Renaissance Movement hiki ni chama cha sijui kama sijui
Yeah, sijui, unajua hakiko clear, lakini kimehusishwa na Caleb Amisi hata wajua uzuri tuko na SG wa PM hapa hivi.
ni cha Caleb bwana. Caleb Amisi asitubebe ati asitubebe umama hapa.
So SG wa PM atatuambia who is the party leader of PM.
Atatuambia
Ushaona party right now.
ni Caleb Amisi bwana, mbunge wa Saboti,
Ushaona Marke Caleb Amisi amehusishwa, sikumuona pia katika Linda Mwananchi by the way.
sijui anajitoa.
Are they part PM pia? Are they party of Linda Mwananchi ama wamejitoa?
Na huyu Antony Samba Buluma kabla awe Secretary General wa People Renaissance Movement, si alikuwa kama mwana UDA huyu?
Yes.
Yes.
He's a UDA guy. Sijui kama ametoka.
Sio ama People Renaissance Movement ni part of UDA?
Ndio.
Hapana, hapana, usishikanishe hizo mbili.
Ya kwanza.
Yuko tu hapa. Okay, bwana SG.
Usijaribu kushikanisha hizo mbili.
Ore, uko UDA ama ulitoka?
Nilitoka kitambo sana.
Right.
Na actually sikuingia UDA,
Lakini siasa
Ndio.
nilikuwa ANC, tukamezwa, chama ikafungwa, tukaingizwa UDA.
Ehe.
Na mimi from the word go sikukuwa wa UDA.
Alright. Ndio.
So hapo katikati mi nikasema kulingana na ile mood yenye iko kwa hii nchi, watu wanatoroka hiyo pande ya kwenda UDA.
Ehe. Alright.
Mimi nikabaki nje.
Ndio.
Ndiposa uliona nikatulia, nikasema mimi nitafuata mahali Wakenya wenzangu wako.
Ehe.
Na Wakenya wengi hawakubaliani na vile UDA imepeleka hii nchi for the last 5 years.
Okay. Ndio.
UDA iko accused of kucontribute kwa uaji wa Gen Zs.
Ndio.
Ndio hii iko accused of deni zenye zinaongezeka kwa hii nchi, iko accused of goonism. Hizo vitu zote mimi sitaki kuwa brand ya
Unajua hukutangaza official, tulikuwa tunajua kwamba uko katika UDA, lakini ulipong'atuka hata statement hukupatiana ya kwamba by the way from today henceforth mimi kama Bumula siko tena katika UDA.
manake
Umeweka sana chini ya maji kwa nini?
But ni kwa sababu sikukuwa UDA, nilikuwa ANC, ikamezwa.
Alright. Ehe.
Sasa nikaachwa nje bila nyumba.
Okay.
Sasa hii ndio nimepata nyumba ingine yenye angalau iko na ile mwelekeo mimi ninafurahia. Na iko na mwelekeo yenye Wakenya wengi wako.
Alright.
By the way, PM party iko affiliated na Linda Mwananchi.
Buluma tumekuwa nawe hapa,
It's actually the only most visible party within Linda Mwananchi.
Alright.
Because Linda Mwananchi hakuna chama. Wewe umesikia chama ingine yote?
Hakuna chama kinaitwa Linda Mwananchi.
Ni PM. Ukiangalia Trans Nzoia, sisi watu supporters wetu walikuwa wengi na hizo placards
Ehe.
mko na supporters tayari?
nini. Over 50,000 registered members katika PM party.
Katika PM.
Ndio uregister chama, you need kwanza watu 2,000 per county in not less than 24 counties.
Alright. Yes. Ndio.
Those are 48,000 people. And then wale wameenda wakiongezeka over the since we launched.
Alright.
Na tumekuwa tukifanya ma activations za ajabu ajabu because we are largely concentration yetu ni ma Gen Z.
Alright.
Hata Caleb Amisi ni juzi juzi ndio tumemvuta zaidi, tukamwambia for now we will be proposing a party leader officially.
Party leader nani? Party leader nani wa PM? Alright.
Tuko na NDC on the 11th August. Itakuwa ya kimataifa nakwambia. Nikikwambia ya kimataifa ni ya kimataifa. Kubwa sana, zaidi ya watu 7,000. Hawa viongozi wote mnaona Linda Mwananchi na pia wengine wa United Opposition wote watakuwa wanakusanyika pamoja na sisi pale ASK Showground. Na tumeinvite pia Wakenya wote, maaspirants, watu kutoka kila mahali. Na the intention ni lazima tutoe vijana kwa kadi tuwalete kwa chama. Unajua tulikuwa tumechapa kipindi ya tuko kadi. Sasa lazima tukue kwa chama. Na hiyo chama ndio itakuwa platform ya vijana sasa kuengage kwa siasa. Na hopefully if Linda Mwananchi itakosa nyumba, now that it's clear wamefukuzwa ODM, sasa sisi tunawapea nyumba.
Alright.
Tunawaambia karibuni, hapa kuna enough room for all of us.
Alright.
Mwingie tuanze kutayarisha Wakenya for the next election.
Kwa hivyo point number 1 kwamba kuna party leader right now katika PM.
Officially no party leader.
Nikienda katika msajili wa vyama vya nikienda katika msajili.
Unofficial. Ngoja Mwashumbe. Unofficially, umesema officially no party leader. Unofficially
There are people we are thinking of.
Alright. So sasa nikienda katika msajili wa vyama vya kisiasa.
bwana Caleb Amisi ndio party leader bwana.
Wewe una insist amekwambia kuna bwana. So nikienda katika msajili wa vyama vya kisiasa hapa nchini Kenya, ni kina nani ambao wako katika kujisajili pale?
Hakuna. Kuna wale waanzilishi wa chama.
Ni kina nani?
Kuna vijana tu, vijana wadogo kama Emmanuel Sarabai, Mtu kama Njenga, watu tu hamuwajui, si watu
Nani? Nani?
Na nikuulize, hiyo unasema kwamba kutakuwa na NDC ya kwanza ya People Renaissance Movement Showground pale.
wanajulikana sana. Yes. Yes.
Umesema kwamba itakuwa ni mkutano wa kimataifa.
Ndio.
PM mpaka leo hii bado haijapokea hata mgao wa fedha za chama. Ni chama kipya kabisa.
Yes.
Hakina hela, hakina mbunge, hakina nani. Hiyo hela yote unasema mkutano wa kimataifa, nani atafund hiyo?
Sasa hiyo ndio inaitwa kwa siasa unaunda urafiki. Mwakideu, wewe ni rafiki yangu. Pengine tukitoka hapa ndakuambia nilipie merchandise kidogo. Hiyo merchandise inanisaidia kuelevate hiyo event. Nitoke pale nipigie Mwashumbe nimwambie nilipie transport ya watu kadhaa.
Haya, sawa.
So tumetengeneza urafiki.
Ndani ya Gumzo 47 tuko naye mzee wa kazi Buluma ndani ya studio hapa, tukiwa tunaangalia masuala ya kitaifa leo na siasa. Tumesema kwamba tunaangalia sana siasa za Western Province this morning, na tungependa kusikia kutoka kwako kwa pia mkazi wa kutoka Western Province.
Tusikie, yes, maoni yake ni gani?
You know?
Alikuwa na expect kitu gani maybe katika hii ziara hususan na Linda Mwananchi? Maybe ulitosheka?
Yes. Ndio.
Ule ujumbe ulikuwa unataka ukufikie upande wa Western, maybe ulikufikia?
Ndio.
Are you happy? Lakini kabla tuende pale vile, hii kwa hivi sasa tukiwa tumebakia mwaka mmoja kwenda katika uchaguzi mkuu hapa nchini Kenya. Do you think it's possible to register a party, political party right now? Is it possible?
Ni ngumu, ni ngumu because kama tu hii safari ya hii PM party yetu imechukua 1 year.
Is it possible? Ndio.
Na 1 year of sweat, blood and sweat, because unapata there is a new protocol pale ORPP yenye iko na so many requirements, including kusubmit majina zinakaa NIS, zinaweza hata maliza miezi 3 4 pale NIS tu wakifanya uchunguzi yao.
Okay.
So 1 year, it's quite a short notice.
Okay.
Unaweza maliza, but utakuwa umemiss out on some very important constitutional timelines.
All right.
Unaona kama by end of August, parties zenye zinataka kuparticipate in next year's election must have submitted nomination rules zao kwa ORPP by 31st of August.
All right.
So imagine ukimiss out on that, that means you will not, your party will not be able to participate.
Do you think it's possible to register maybe Linda Mwananchi kama party, political party?
Registrar alikataa the other day.
All right.
Alisema under the new law huwezi register inaitwa nini, a splinter group. So Linda Mwananchi is more of a splinter group from ODM.
Okay.
So you cannot register that. So registering Linda Mwananchi is not possible
It's not possible.
Under the new law.
under the new
Sheria mpya za usajili wa vyama vya kisiasa hapa nchini Kenya.
political parties law. Yeah.
All right.
Correct.
Umeongelea kuhusiana na PM kuwa part of Linda Mwananchi movement mpaka sasa hivi.
Yeah. Yes.
Swali ambalo Wakenya wanajiuliza, because Wakenya wameanza kuchanga hela katika mikutano ya Linda Mwananchi, paybill number iko, Wakenya wanaulizia tunachangia nini?
Yeah. I think one, Linda Mwananchi imekuwa ni platform ya viongozi ambao our belong to these two extremes, either hii extreme ya United Opposition ama hii extreme ya two term.
Ndio.
But unajua kulikuwa na mahali Gen Z walikuwa wanaelekeza wa Kenya.
Ndio.
Linda Mwananchi ilikuwa hiyo platform ya sasa kurespond as leaders, wanasema okay, mlikuwa mnasema mtaki hii na mtaki hii, sasa sisi tuko hapa kuwa offer leadership. So building on that, most of these leaders wenye wako kwa Linda Mwananchi are not the wealthy politicians wenye tumezoea. Ukiangalia DCP, mtu kama Rigathi ni mtu bilionea. Ukikuja hii pande nyingine ya serikali wako na pesa. But ukirudi huku kwa Linda Mwananchi, ukiangalia post ya wale viongozi wako, kama wako na hela ni ile mshahara yenye wanapata kwa bunge, na haiwezi tosha kuzunguka Kenya mzima.
Kenya mzima, ndio.
So wakati walianza wakiwa wanatoa kwa mifuko yao kidogo kidogo. But inafika mahali inakuwa ngumu kusustain. So that's why Wakenya wenyewe wakawaambia, na nyinyi si mtuitishe, mbona mtuambii tuwachangie?
Okay.
That is how ukaanza kuona paybill imetolewa, na uliona within a span of almost 2 days walikuwa wameraise over 2 million. Saizi imetoka tu from paybill to wananchi wenyewe, just showing hawa viongozi wenye wako na pesa, wenye walikuwa na assume watakuja na pesa kuconfuse kura, wananchi wenyewe wanachukua masanduku, wanasema ndio hii pesa.
So swali
Wanachangia movement.
tunauliza Buluma, hiyo pesa ambayo wananchi wanachanga ni ya nini?
Yes, movement, logistics za hao Linda Mwananchi, from kutumia mafuta to paying for hizo mastage.
Okay.
So the question here is movement, tunachangia movement ya nini?
So
Why are we Contributing money for you to move where? To do what?
To tell us what? What are you telling
Movement ya nini?
I think what is clear from
us? Telling us from presidential ama you are joining hands with others?
What is clear, Linda Mwananchi will provide a presidential candidate who atakuwa amemeet zile criteria Gen Z walikuwa wameitisha.
What are you telling us?
Linda Mwananchi.
That is not clear. Is that clear? It's not clear. Is it?
Unajua sasa pia, I'm not their spokesperson.
Which candidate?
Wacha nipeane hiyo disclaimer. But from what I know, my interaction, Linda Mwananchi is determined, one, kupatia Kenya an alternative leadership in the name of a presidential candidate who will rival William Ruto and anybody else who represents the old order.
All right.
Why can they say it now clearly? Clearly, why can they come out clear and say that so that Kenyans know we are contributing towards our presidential candidate? We have a presidential candidate, here is the name, so tunachanga ili huyu jamaa aende mpaka kwa debe. Because kwa mfano saizi, nitakupatia mfano tu mzuri. Wakenya wewe wanachanga kweli hizi hela zao ndogo ndogo, na unajua wanajituma, eh? Ni hela kidogo kidogo ambacho mtu anajituma anawekelea pale katika mchango. Alafu katika muda wa miezi miwili mitatu, Linda Mwananchi kwa mfano wajiunge na vuguvugu kama la United. Na maybe mtu aliyekuwa anachanga pale hapendi United Opposition.
Bas.
Na amechanga hapo. So why can't Linda, haingekuwa bora zaidi Linda Mwananchi kusema mpangilio wao kabla ya kuitisha mchango, ili Mkenya ambaye anachangia asichangie kitu ambacho baadaye kitambalikia yeye mwenyewe? Kwa mfano mimi sipendi United Opposition na nimechanga pale 40,000 na ndio hao wamekwenda wamejiunga na United Opposition. Na mimi nafikiria kwamba United Opposition, like you said, they are billionaires there. All right? So umeenda kwa watu wenye pesa sahihi, pesa yangu ile 40 kidogo nilikuchangia ungeniachia. Ama umekwenda umejiunga kwa mfano na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta sasa na wafund, pesa yangu ungeniachia, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na pesa ya kuwafund. So why are you telling me nichange na sijajua mpango wako ni gani haswa?
Nataka jibu. Point of clarification, Linda Mwananchi is not a party.
It's not a party.
So it is not a registered party.
Yes.
So hakuna presidential candidate tutamsikia right now ati wa Linda Mwananchi. Si ndio?
Itakuwa.
Lakini saizi hakuna.
It's not a party.
It's not a party. Hiyo clear.
So,
It's a movement and that is why watu kama sisi tumesonga, tumetengeneza.
So ni kumaanisha kwamba kama haitakuwa registered watatafuta nyumba nyingine.
Yes.
E.g. kwa mfano, maybe watafute PM.
Yes.
Ushaona?
It's one of the options.
Ushaona options, maybe one of the, watafute PM, watafute kiti cha urais kupitia katika Katika PM.
Yes. PM. Correct.
So kwa hivi sasa Linda Mwananchi tu ni vuguvugu lile ambao maybe linazunguka Kenya tu likihamasisha watu kuhusiana kwamba tunataka tumng'atue Rais William Ruto.
So kulikuwa na nia mbili za hiyo shughuli.
Ndio.
One ilikuwa ku collect views.
Ndio.
Usisahau Wakenya wenyewe maGen Z ndio walichochea nani, Matiang'i akatoka US, wakakuja wakamwambia kuja ukuwe presidential candidate.
Ndio.
Akazubazuba kidogo, ikashuka.
Ikashuka kidogo.
Wakamuita Maraga. Kuja kuja, akazubazuba kidogo, ikashuka tena.
Ikashuka, Ndio.
Unaona? Sasa tuko kwa Sifuna. So Sifuna ameadopt a different strategy. Akasema kama kweli mnaniita na mnataka nifanye shughuli, wacha niwasikize. So I think walikuwa wanapima kwanza na hizi rallies and how Kenyans are responding.
Ndio.
Na the response iko overwhelming. Uliona Kitengela, umeona Nakuru, umeona Busia, sasa umeona juzi Trans Nzoia na Bungoma.
Bungoma.
Unaona? So now I think wakirudi, nilisikia wamesema wanataka waende Homa Bay na Luo Nyanza kidogo. Homa Bay na Meru. I think wakishapata hiyo feedback na hiyo confidence that kweli Wakenya wako tayari kusukuma hii gurudumu, utasikia sasa hapo ndio watu wanatangaza, because unajua pia unaweza kimbia na kiherehere kama ile yenye Gachagua alikuwa anasema, badala ya kujenga uharibu. Unaona? So hii strategy kwa siasa ni mzuri. Kwanza unaanza sikiza Wakenya, alafu build on hiyo momentum. Sasa unasikia kama Wakenya Mwakideu amesema kitu cha maana, kuna ule Mkenya kulingana na yeye ana support Linda Mwananchi but akubaliane na United Opposition. So lazima ukuwe na nafasi ya huyo Mkenya, huyu mwenye anatoa hela yake, ndio usijikute kwa mtego umeingia either United Opposition ama pale baadaye tena uanze kushake hands na Ruto useme Waluhya sasa tunaingia kwa Ruto. That's why Sifuna ako na very tight spot.
So let me ask you, Buluma, pesa inayochangwa kwa mfano kwenye paybill na hakuna chama inaenda wapi?
Hiyo paybill inasoma nani? Inasoma nini?
Ukweli Mwakideu mimi siwezi jua kwa sababu si spokesman wao.
Okay. Alright.
Mimi naweza ongelelea tu kama PM na venye tuna plug in.
Alright.
So kitu chingine, kumekuwa na dalili ya kwamba huenda Linda Mwananchi kafanya kazi na United Opposition.
Yes, kuna wale viongozi within.
Ipo dalili. Ama tuseme is PM chama ambayo ni SG, are they going to work with United Opposition?
I think PM mali tunasimama, kitu cha kwanza sisi tunataka kuenda na ile mwelekeo Gen Z walikuwa wanapeana.
Ndio.
Tusishikane sana na watu wenye Gen Z walikuwa wamewakataa from the word go.
Ndio.
Because tutakuwa tunarudisha Wakenya nyuma. So ndio posa unapata katika Linda Mwananchi kuna wale viongozi already because wana operate in the old order. Wanasema itabidi tu tushirikiane na vikundi tofauti tofauti.
Ndio.
But pia kuna wale kama Caleb Amisi wenye wanasema we can still do this as a third force. Si lazima tuende tubau tufarao.
Alright.
Tunaweza kubaliana Wakenya ndia hawa wametukubali. Wale wananchi wote wenye walitokea Trans Nzoia walitokea because of kupenda Linda Mwananchi.
Okay.
But sasa unajua ukishikana tena na mabilionea kuna risk. Because Wakenya sasa wataanza kukuambia tupangishe laini.
What's your take?
Sasa tutakuwa tumerudi kwa ile siasa tunatoroka ya hela.
What is your take wewe kama SG wa PM na the same time pia PM ikiwa pia ipo katika Linda Mwananchi? Do you think muende peke yenu ama kukuwe na uhusiano na United Opposition?
Mimi naona tupeane uongozi kama Linda Mwananchi.
Ndio.
Wale wengine wote wafuate because kuna watu wako na hisia tofauti tofauti. Kwa mfano, wale supporters wa Raila, ukiwaambia about Gachagua, automatically ushawapoteza.
Ndio.
Hiyo ni ukweli. Kuna mtu mwenye ana feel wale wote wenye walihusika katika serikali ya Moi wakati wao umepita.
Ndio.
Sasa wape a new generation chance.
Alright.
So ukitaja Kalonzo kuna mtu anasema huyu alikuwa waziri, alikuwa kitu fulani, so there is nothing new anapeana.
Two tickets zinazungumziwa hapa kwa hivi sasa. Kuna ticket inasemekana kwamba maybe huenda kuwa na ticket ya Kalonzo Sifuna, huenda kuwa na ticket maybe ya Matiang'i Sifuna. Unaziona namna gani wewe kama SG? Do you like the ticket? Can you advise?
Mi na feel Kenya inahitaji, that's why sisi tulichukua hiyo word renaissance. Najua ni jina ngumu, lakini ukielewa renaissance ni renewal, rebirth. Ile rebirth yenye tunahitaji ya kisahii ni rebirth yenye itatukomboa kiuchumi.
So you're not supporting the two tickets?
Na ndio tupate hiyo rebirth kulingana na maoni yangu. The mood ya nchi sahii iko for a totally fresh start.
So you're not supporting the two tickets?
So fresh start inamaanisha kama ni Sifuna Mwakideu ama Sifuna Mwashumbe, then so be it.
All right.
Unaona, just totally new faces ndo tutengeneze hii nchi, not from a place of, unajua hawa watu wenye wako saizi kwa uongozi, wengine hata wako opposition ni kujificha. The truth is wako na madeni huku nje mingi. Wakiingia kwa power wata hold whoever the presidential candidate hostage, waanze kumwambia hapana, oh, nilikuwa nimechukua tenda kwa Mwakideu, ni vizuri umrudishie. Unaona, utapata tu tuna recycle the same same old leaders.
So Bwana SG, So Bwana SG, you're not supporting the two tickets.
Tuchukue simu mtu wangu, tuchukue simu mtu wangu.
Au support ticket ya Sifuna Kalonzo, Sifuna Matiang'i? Hauko hapo.
Me I feel wacha kwanza tutengeneze Sifuna na tuangalie within Linda Mwananchi.
Freshness. Bas.
Do we have options?
Haya. Msikilizaji, zamu ni yako pia wewe uingie katika Gumzo 47 hapa ndipo. By the way, kwenye Gumzo 47 tulikuwa tumekuuliza swali moja tu. Siasa zimechacha katika maeneo ya nyumba ya Mulembe na kuna watu wengi wanaongea mambo mengi. Over the weekend, timu ya ODM inayoongozwa na Obure, senator wa kutoka Siaya ambaye ndio party leader wa ODM, wao wakasema clearly nyumba ya Mulembe iko na nafasi leo hii ya kupata deputy president ambao wao wanasema atakuwa ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ikiwa UDA wako na rais wao, basi ODM watakuwa na deputy president, au ni ODM ya Oburu. Upande mwingine, Linda Mwananchi wao wakawa wakisema kwamba sasa ni wakati wa zamu ya Sifuna kuchukua bendera ya urais, kuwania urais. So nyumba ya Mulembe, muko wapi? Muko wapi? Where are you? Munaona opportunity ya kupata deputy president ama munaona opportunity ya kupata rais ama ndo nyumba ya Mulembe inasambaratika zaidi?
Ama mmechanganyikiwa?
Hapana, tuko clear ni Sifuna.
Sawa.
Halo.
Radio 47, hello.
Yes.
Mwashumbe na Mwakideu.
Vipi?
Vipi habari asubuhi?
Ya, mnaongea na balozi wa Kisumu County Engineer Simu Eresa.
Lete maoni.
Ya, mimi ningependa kuchangia kwa hiyo mada ya leo.
Kitu ya kwanza ningerecommend sana watu wa Mulembe kwa ile unity yenye walionyesha jana na juzi.
Ndio.
Kwa sababu unajua tumeona hawa vigogo wengine wakienda maeneo yao kuna zile vurugu zenye zinashuhudiwa. Lakini single-handedly Sifuna ametikiza nyumba ya Mulembe.
Ndio.
Ningerecommend hiyo kitu sana. Kitu cha pili, it's high time pia Sifuna aseme ametosha kuwania, isikuwe tu ni kuzurura kuzurura alafu ifike mahali apige kona aseme nimeachia mtu mwingine. Ya, na kitu cha mwisho Mwashumbe na Mwakideu, kuna kitu mliongea pale katika maswali kichwani.
Ndio. Ndio.
Na mkasema Matiang'i na Sifuna na Kalonzo kidogo wamelegea legea katika kampeni. Hiyo kitu pia ningeunga mkono kwa sababu kama kabisa wanataka kutoa Rais William Ruto mamlakani,
Ndio.
pia wanafaa kufanya zile juhudi kama zile zenye Sifuna anafanya, si kupiga kampeni moja and then mtu anapotea wiki mzima, tena unamuona Saturday akienda kanisa alafu anarudi tena, si hivyo.
Okay.
Alright. Asante sana.
Kama unataka kuongoza pia onesha nguvu yako. Halo.
Radio 47.
Hapa ndipo.
Habari ndani ya studio Mwakideu.
Nzuri.
Huyu ni Isaya Nyongesa kutoka hapa Bungoma, maeneo ya Sirisia.
Ndio.
Sasa mi kwenye mjadala mi naingia hivi kwenye sisi kama sisi Waluhya sasa tumeangalia sura ya Mheshimiwa Sifuna na sisi tunapendelea kama tukiingia venye Mheshimiwa Natembeya aliongea juzi kwamba sisi Waluhya au wako na nia ya kuingia kwa meza ya kuwa kama rais, kuchaguliwa kama rais. Hawa hawataki kuingia kwa kiti kama kukua kama deputy juu kulingana na mahojiano yenye Bwana Sifuna alifanya juzi, aliongea kwamba yeye kama kazi ya udeputy ni kama ni kazi ya minister. Ni ile yenye unaweza chukulia tu mtu yeyote mwenye umemwona, lakini yeye rali zake zenye anafanya, yeye mwenyewe alisema kwamba yeye anataka kuingia kwa meza achukuliwe kama rais mwenye atapeperusha bendera ya upinzani.
Okay.
All right.
Asante pamoja.
Asante sana pia. Tupo ndani ya Gumzo 47, tuko naye Anthony Samba Buluma ambaye ni SG wa PM Party, ukipenda People's Renaissance Movement. Leo katika studioni tukichanganua masuala ya kutoka maeneo ya magharibi. Halo.
Hello, Mwashumbe na Mwakideu.
Habari asubuhi.
Sana, unazungumza naye Mgalatia Daniel Ochingwa kutoka Ivona Mautoa, maeneo ya Lugari.
Kwa kifupi,
Galatia, karibu sana.
Kwanza ningependa kuuliza mgeni, mbona wananchi wasikuja huku grassroots? Sababu hizi vyama vyote huwa zinakuja kwa grassroots. Mbona wasikuja kama huko Mautuma kwetu, wakuje waseme sisi kama walinda wananchi ni juu huku kwetu ulinda wananchi.
Hello Mgalatia. Zama Mgalatia pale.
Mgalatia amezama pale. Wacha turudi katika kuchanganua masuala ya siasa kutoka magharibi kule. Sasa hivi ili swala zima la chama cha ODM kuingia katika eneo la Kakamega, Linda Mwananchi walipokuwa wako Trans Nzoia na walipokuwa katika maeneo ya Bungoma kwa mfano, unaona kwamba kuna uwezekano nyumba ya Mulembe ikagawanyika mara mbili, upande wa ODM na upande wa Linda Mwananchi?
Hiyo ndio nia ya UDA kugawanya nyumba ya Mulembe, because initially plan yao ilikuwa now that wamekataliwa huku Mount Kenya, wakuja wachukue block ya Western, na hawakuwa wameona hii kadi ya Sifuna. So Sifuna ametokea na ni kama amekusanya na ameunite the Luhya Nation. Hata wewe umesikia tu kwa wale wenye wamepiga simu, Mulembe Nation hatujai karibia unity kama venye saa hii tuko. Speaking as somebody from Busia.
Are you saying that Sifuna yuko mahali ambapo hata Musalia Mudavadi hakuweza kufanya, Wetangula hakuweza kufanya, Atwoli amejaribu ameshindwa?
Unajua unafaa uelewe siasa ya Western.
Ndio.
Siasa ya Western ya magharibi ilikuwa divided between Bukusus, which is the larger subtribe, alafu hizi zingine. So unapata Wetangula ako na support but ana concentration yake ilikuwa kwa Wabukusu peke yake. Sifuna amepenetrate hiyo support base. Ameshika Wabukusu, Wamaragoli na all the other subtribes. Speaking kama mtu wa kutoka Mulembe.
Alright.
But ni because amekuja first of all as a national leader.
Okay.
Unajua wale wengine walikuja from a place of village. So walikuwa wanakuja na hiyo local Politics.
Alright.
Sifuna ni senator wa Nairobi. But angalia venye anakubalika Western. Because hakuji kugawanyisha. Sasa hao wengine ndio wataenda kukua kwa shida. Kama hii group yenye inasema kina Oparanya nini nini, hao wataumia. Wananchi watawapunish because mood ya wananchi saa hii ni Sifuna. Wewe ukikuja uanze kutengeneza a parallel system, utapata resistance hata kwa wale wenye una belong kwa hiyo subtribe, because what I saw in Trans Nzoia na Bungoma, uliza Mluhya yoyote mwenye ako kwa siasa, atakuambia haijaionekana. Hata wakati Raila alikuwa a presidential candidate coming to campaign in Western, hawakukuwa wana attract numbers kama hizo. Alafu hii ni organic, si watu ati nakwambia Mwakideu kusanya watu wako, Mwashumbe hii ni organic. Sifuna tu, Linda Mwananchi wanasema tunakuja na watu wenyewe wanakuja. So and that's why inasema hii ni opportunity pia ya kitaifa, si ya Mulembe peke yake, because Sifuna si tu mtoto wa Mulembe, he is a product, ni senator wa Nairobi. Tusiangalie sana na hiyo lens ya tribe peke yake, tuiangalie pia as a national opportunity ya kuleta a fresh leadership kwa hii nchi.
Because Let me ask you. Tukimalizia tu, kuna swala hapa ambalo 2027, whether we like it or not, itafika. Whether we like it or not, 2027 itafika. Na ikifika, ballot paper itakuwa na majina pale ndani. Sijui kama jina la Sifuna litakuwepo ama halitakuwepo, maanake bado haijafika. Lakini ukweli ni kwamba kura zitapigwa. Na Mulembe Nation, wapende wasipende, lazima wataamua. Unaona kwamba uwezo ama uwezekano wa Mulembe Nation kuingia State House, is it a reality, ama uwezekano wa Mulembe Nation kupata EDP wanayosema ODM, which one do you think inakaa ni kama ni ukweli, hii kupata deputy president ama kuingia State House? Gani unaona wewe kama kijana wa kutoka Mulembe Nation?
Kitu cha kwanza, Mwakideu, mtaniruhusu mimi nikuwe na tofauti ya maoni. We must komboa hii nchi kutokana na hiyo notion ya ukabila. Sifuna akipata, si Mulembe Nation imepata pasi. Itakuwa ni Kenya imefaulu. Na hiyo ndio narrative ya PM na narrative ya Gen Z. But reality pia iko, Mulembe Nation, Sifuna anatoka huko Western, ni Mluhya kwa kuzaliwa. So itakuwa jambo la furaha kwetu tukiona mmoja wetu pia amefanikiwa.
Amepata urais.
Amepata urais. Na ninakuhakikishia akifika kwa ballot, to the last man ya from Mulembe Nation, watampatia hiyo backup.
Watampatia kura. Cha mwisho kabisa, kile ambacho ningependa kukuuliza ukiwa uko katika Linda Mwananchi, do you think kwamba you can take it alone ama you need support from other quarters?
Watampatia kura.
Support, I mean, maybe you need support from united opposition. You can take it alone ama there's support that you guys pia need to push it more to the ballot?
Ukweli ni kwamba unahitaji support because you can't do this alone pia. Huwezi underrate ushawishi ya Rigathi huko Mount Kenya. Huwezi underrate ushawishi ya Kalonzo pale Ukambani na hizo maeneo. Huwezi underrate support ya Matiang'i from Kisii. But for me, the bigger picture ni as unakusanya hii support to maintain the original idea ya Linda Mwananchi, which was kuliberate Kenya from ukabila, from hii system ya kurecycle the same leaders, same monkeys in different forests.
So kwa ufupi unatuambia kwamba mtaitisha support, lakini presidential candidate kulingana na nyinyi akuwe Sifuna.
Akuwe Sifuna.
So deputy president ndo maybe mnaweza kuipatiana from the support that you're getting.
Hapo inaweza kuwa compromise because we need each other.
So unataka we flip, maybe ikuwe support ikuwe Sifuna Kalonzo ama Sifuna Matiang'i ama Sifuna Rigathi.
Hao ndio wenye wamejitokeza, na kuna wengine pia wanaweza jitokeza in between, between now na December. As long as Sifuna akusanye the larger population ya Kenyans so that we are united. Asikae tu kama tribal leader kama hao wengine. Alafu sasa wale wengine, whoever tutafika huko mbele na kulingana na mood ya Wakenya tuone, pengine watu watasema chukua fulani kwa sababu ya maturity na amekuwa anaelewa hii mambo ya ku run government better. Hiyo ni conversation inaweza kuja after, lakini for now tukue clear, Sifuna Kwa ballot.
The last one, tukikuachilia ukienda, tukimaliza Gumzo 47. Linda Mwananchi kuna shida because sikumuona Caleb Amisi wakati ambapo Linda Mwananchi ilikuwa Trans Nzoia, walifika mpaka Saboti, sikumuona Caleb Amisi. Kadhalika pia niliona kuna video moja Babu Owino anajaribu kuongea na kama anataka kumintroduce Sifuna, akanyang'anywa microphone, he wasn't happy, he walked Sifuna, I think he was trying to tell Sifuna something. Alafu ile list pia ya Linda Mwananchi, Kibagendi, Sikumuona pia katika over the weekend.
Sikumuona Kibagendi.
Is there a problem katika Linda Mwananchi?
Kulingana na my understanding, hii trip sana sana hii ya Western Trans Nzoia Bungoma ilikuwa largely ni Sifuna anarudi kwao nyumbani kwenda kuwaomba ruhusa wampe baraka ili akienda kuungana na viongozi wengine akuwe, unajua, kutoka kwa kikwetu huko Kiluhya, kama sasa mimi nikiwa mwanasiasa nikitaka kujilaunch lazima nianzie nyumbani, nianzie na clan yangu wanipatie baraka alafu ndio nitoke. So ndio uliona hata ilifika mahali katika hiyo sherehe Musikari Kombo alikuwa na akatamka matamko ya kumbariki Sifuna. So largely ilikuwa hiyo, lakini pia kuna yale yenye ilitokea kwa media kama hiyo confusion ya protocol. So I think hizo ndo vitu ambazo pia lazima ziangaliwe because unaona hawa wote, these are all principals na kila mtu anataka akuwe recognized kama hiyo, kama principal. So I think moving forward kuna lessons zenye wamejifunza na hii trip ya Trans Nzoia Bungoma yenye sasa haifai ku repeat the same mistakes huko mbele.